Billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa huruma yake tabaraka wa taala, ama leo anwani yetu imebeba kichwa cha anwani nasema ilaji almashlulu min aljinni, ilaji almashlulu min aljinni, yani kumponya au namna ya kumponya mtu ambaye aliyepooza viungo vyake kwa sababu ya majini. Kwa kuwa majini wana kawaida ya kumvunjavunja mtu viungo vyake, kwa kuwa majini wana kawaida ya kutengua viungo vya mwanadamu. Yani mtu anaweza akawa yuko vizuri, lakini ghafla tu akawa amepatwa na stroke. Lakini stroke yenyewe inaitwa, kifupi wanasema stroke ya kipigo, kapigwa huyo, kapigwa chuma. Lakini kupigwa kwake chuma, manake kile chuma kilipotengenezwa akazalika shetani ndani mwake, na yule shetani akaja kumvaa huyu mtu, na huyu mtu sambamba na nguvu zile za kichawi ya madawa yale yaliyotengenezwa ya kishirikina, sambamba na yule shetani aliyezalika katika ushirikina huo, basi huyu mtu anajikuta amepatwa na stroke kwa namna moja ama nyingine, na inawezekana kwa sababu fulani fulani zikampelekea mtu huyu kuwa ndiyo sababu mojawapo ya huyu shetani kumwingia pia. Lazima kuwe na kajambo fulani katakakotengenezeka ili iwe ni sababu ya shetani huyu kumwingia. Lakini yote kwa yote, tumwangalie mwanawazuoni namna gani yeye anavyosema kuhusiana na jambo hili la stroke, yani stroke ya kijini ambayo inawasumbua watu wengi sana katika afya na miili yao. Wapo ambao walikwisha patwa na stroke, wamekwisha hangaika sana huku na kule, mahospitali tena makubwa makubwa, lakini mpaka imeshindikana na imefikia pahala sasa hata mgonjwa mwenyewe haoni tena umuhimu wa kwenda kutafuta tiba, akidhania kwamba kwa sababu madaktari bingwa na hospitali kubwa ambazo amekwisha kuzipita zimeshindwa hiyo kitu, basi hakuna mwinginewe tena wa kuweza kuliondosha hilo tatizo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Mimi nikwambie, Mwenyezi Mungu anasema kila mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi yake. Kwa yeye ni daktari bingwa kwa mambo haya yake hayo ya kisayansi pia, lakini hata kwa mambo yake hayo hayo ya kisayansi wapo wanaoshindwa na udaktari wao bingwa vile vile. Lakini akaja kusaidiwa na mtu ambaye ni dhalili kweli kweli katika hali za namna hiyo, bali ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa hekima maalum ya kitu kama kile na akaweza kumtibia na mtu ukabakia unashangaa. Sasa ndo ngoja nikwambie jambo hili cha jambo ambalo alimeelezwa na wanawazuoni, mmojawapo anaitwa Usama Muhammad al-Audhi, Usama Muhammad al-Audhi ambaye yeye ameeleza kwa mapana na marefu. Na haya maelezo nitakayoyatoa itakuwa ni moja ya fundisho kwako kwa kujitafakari stroke ulionayo wewe, au stroke alionayo baba, au stroke alionayo shangazi, au ndugu yako kadhaa, au rafiki yako. Je, stroke ile ni kweli ni ya kihospitalini? Na kama ni ya kihospitali, kwa nini haitibiki?
Na kama ni ya kihospitalini, je, hakuna namna gani nyingine ya kuweza kuitibia? Lakini pia uweza kutafakari, je, stroke hiyo ni stroke ya kichawi, ya kishetani? Na kama imeshatibiwa sana, kwa nini haijapona? Basi embu sikiliza hili uweze kuona kwa namna gani tunaweza kumsaidia ndugu yetu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwanza tuanze na taarifi ya namna stroke yenyewe hii ambayo inayokuja ya kijini. Kumbuka tunaelezea stroke ya kijini, hatuelezei stroke ya kibaiolojia. Naomba ieleweke hivyo. Wanachuoni anasema kad ya'mad ash-shaytanu likhubuthihi wa sharasatihi ila shalli almaridi imma shallan kuliya au juzuiyan au yashillu nisfu almaridi faqati. Mwanawazuoni huyu Usama Muhammad al-Audhi anasema kwamba hakika shetani aliyetumwa au shetani aliyojipenyeza na kuleta madhara kwa mgonjwa, anaweza akaleta madhara hayo kwa mgonjwa kwa sababu ya khubuthi. Kwanza tu ni kwa sababu ya khubuthi yake. Khubuthi ni ule uovu ambao hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaueleza, na hasa kwa wale mashetani wa chooni. Asema najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na khubuthi na khabaithi, min alkhubuthi wal khabaithi, kutokana na wale mashetani wanaokaa machooni. Khubuthi ni shetani muovu wa kiume, khabaithi ni wale mashetani wa kike waovu. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, kwa hiyo kwanza anaweza akapatwa shetani huyu, mgonjwa huyu kwa sababu ya khubuthi za kishetani, khubuthi yake shetani yule, uovu wake tu ndio jinsi alivyo automatically yake. Lakini pia sharasa au shirasa, ile nini ile uroho wake, uroho wake wa kutamani kuleta madhara kwa mtu, kwa sababu yapo mashetani ambayo wenyewe yanatamani tu muda wote kuleta madhara kwa watu. Kama jinsi katika watu wapo watu ambao wenyewe kazi yao kila siku kutamani tu kuleta vurugu kwa watu wenzao. Yani yeye asipofanya vurugu kwa siku hajisikii, asipofanya ugomvi kwa siku hajisikii. Na ndivyo mashetani nao wapo kwamba asipoleta madhara kwa mtu, yani siku hiyo huyo shetani inaonekana sijui alimpitwa na kitu gani. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, biidhnillahi tabaraka wa taala, ndicho anachokusudia mwana wa zuoni. Kwa hiyo katika hali ya khubuthi yake na ule uroho wake wa kuleta madhara, ila shalli almaridhi, kitendo hicho kitampelekea shetani huyo kuleta kupooza, kumpoozesha mgonjwa, mgonjwa akaanza kupooza viungo vyake. Ima shalla kulia, ima shetani huyu akasababisha shalla kulia, yani kupooza kwa mwili mzima kabisa kabisa, au shalla guzuia, au shetani huyu akaleta kumpoozesha mtu kwa eneo maalum, kwa sehemu maalum ya mwili wa mwanadamu, aidha ikawa ni mkono peke yake au ni mguu tu peke yake ndio uliopooza, vitu vya namna hiyo. Au yashillu nisfu almarid faqa, au akampoozesha nusu ya mwili wake, maanake kuanzia kichwa, upande wa kichwa kushuka jicho, kipande cha mdomo, kidevu, kuja nini, mkono wa kulia, ubavu wa kulia, mguu wa kulia, wote ukawa umepooza. Lakini kipande hiki cha kushoto chote kikawa ni kizima katika hali za namna hiyo. Na wapo ambao waliopatwa na shale za namna hiyo. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, ndugu zangu, nayafikisha haya kwa mapendo yaliyo makubwa, kwa sababu nasi pia tunapata kusoma na kuchukua hekima na busara za wanawazuoni, namna gani wao wamevyolielezea kwa undani tatizo kama hili, na kwa namna gani pia wameeleza suluhisho la tatizo hili linavyoweza kwenda kupatikana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kutokana na hilo pia nikaweza kufuatilizia zile tib albadil, tiba zile za badala, Tiba mbadala ambazo wao walizokuwa wakizitumia ambazo tunaziita tiba za kisuna, na nikaweza kukuwekea katika package nzuri kabisa. Hii inaitwa stroke ya kijini. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, jitahidi popote pale ulipo, kama utakuwa umepatwa na stroke na stroke yenyewe hiyo ikawa ni stroke ya ambayo pengine imetibiwa kwa biolojia lakini imeshindikana, we tunaambie tu Sheikh Hamis Suleimani, mimi naona hii stroke yangu ni stroke ya kijini, ni kupooza kwa sababu ya majini, basi wallahi biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupatia dawa hii. Hii dawa ni mujarabu sana kwa kuondosha stroke hiyo ya kijini, kumfukuza shetani katika mwili wako, lakini pia kunyoosha viungo vyako ambavyo vilivyokamatwa na shetani, viungo vyako ambavyo vilivyokakamaa kwa sababu ya shetani kavikalia katika hali ya namna hiyo, majini wamekalia viungo vyako hivyo. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kisha tukasema wa ghaliba fa inna alladhi yaf'alu dhalika huwa aljinnu almaqabir. Sasa angalia maajabu, mara nyingi sana anayefanya stroke hizi katika mili ya wanadamu anayetokana na kijini, basi ni jini makaburi. Jini makaburi ndiye ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuleta stroke katika miili ya wanadamu. Sasa embu tafakari, imagine unafikwa na jini la kikaburi, unafikiri wewe utakuwa ni katika hali gani? Yani kama jinsi yule maiti aliyoko pale kaburini amekufa, viungo vyake haviwezi kucheza, haviwezi kutikisika wala kufanya kazi, na ndivyo shetani huyo anakuja katika muundo huo na kuja kukulemaza wewe pia, nao unakuwa kama viungo vyako ni viungo vya mayit, viungo vya mtu aliyekufa katika hali ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini pia waljinnu al-i'tidai, lakini pia jini mwingine anaweza kuleta shari za namna hiyo, wanamuita jinu i'tida, jini ambaye mwenye kuleta jeuri, jini ambaye mwenye kuleta malipizo. Yani kama wewe umefanya kitu fulani ambacho kwake yeye hakijampendeza, analeta malipizo yake kuja kulipiza katika hali za namna hiyo. Majini wa namna hii nao pia wapo, kama jinsi mwanachuoni nasema ay aljinnu alladhi yaskunu almaqabir, kwamba jini ambaye anaishi makaburini ndiye anayeweza kuleta tatizo hili la stroke katika mwili wa mwanadamu, au jini bisababi i'tidai linsani alayhi, au jini ambaye anaitwa jinu al-i'tidai, ambaye yeye kazi yake ni kuwa na malipizo. Anafanya malipizo kwa mwanadamu, kwa sababu amefanya hivi basi na mimi nalipiza hivyo. Ka antarmi almar'atu maa sakhina, kama jinsi ya mfano akasema, akatoa mfano mwanazuoni, kama vile mfano mama akaweza akaenda kumwaga maji ya moto fidurat almiyahi, katika labda chooni, kaenda akamwaga maji ya moto, duna an yartafaa sautaha bismillah, bila hata kuinua sauti yake wakati akimwaga kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi nayamwaga haya maji. Akawa hajasema hivyo, akaenda tu yale maji akaenda akayamwaga huko. Au hata ni binti akaambiwa, mama vipi haya maji, nenda kamwaga hata huko bafuni tu, yanatosha tu, kamwage tu huko. Sasa kitendo kile cha kwenda kumwaga yale maji ikawa edha umemuudhi. Kwa hiyo edha ukawa umemuudhi yule jini au umeua watoto wa kijini katika eneo lile. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo ikawekwa kikao maalum cha kijini huko, na wao wakaweza kuhukumu kwamba kama kaua kijana wetu basi na yeye akauawe, kama kamtia matatizo kijana wetu basi na yeye akatiwe matatizo. Ndipo hapo kivumbi sasa cha mashetani kinakuja kumvaa mtu, na hatimaye pengine naye akiingia tu chooni mathalan, ukiingia tu chooni unajikuta tu umeteleza, umedondoka pa ulivyodondoka, na ndipo hapo hapo tayari mkono umekufa ganzi, tayari ushakuwa namna hii, mguu nao tayari ishakuwa namna hii. Hii kitu gani imenikamatia? Kumbe tayari viungo vimeshakamatwa na majini wa namna hiyo. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atustiri katika hali hizo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasema dawa hii ni dawa bora, ni dawa muhimu, ni dawa mujarabu ambayo itaenda kukutibia.
Inaitwa stroke ya kijini. We niambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inayoitwa stroke ya kijini. Basi kwa idhini yake tabaraka wa taala, nami nitakufikishia na tena nitakupatia kwa kiwango cha dozi kamili, ambayo dozi hiyo utaenda kuitumia, naamini mpaka unamaliza dozi yake, wallahi unaenda kukaa vizuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo sio chupa tu hii peke yake, bali ina wenza wake ambao mgonjwa atatakiwa tumie, na kwa maelekezo ambayo yameshakwisha elekezwa hapa, namna ya matumizi yake, atatumia kwa namna gani. Kuna kukoga, kuna kufusha, kuna kula. Hii aina moja ya dawa ambazo katika dozi yake atakuwa anatumia kwa mtindo kama huo, na hatimaye mgonjwa huyu anaenda kuondokana na kupooza kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia wapo watu wanatakiwa watofautishe. Kuna shallu udhwi wa shallu aljinia, kupooza kwa kijini na kupooza kwa kibaiolojia. Shallu daima ni ile kupooza kwa muda wote, yani muda wote mtu yupo katika kupooza. Nayo hii kupooza kuna kuwaje? Asema wa an yaqifa juz'a min aljismi, yani ni viungo au eneo maalum ya viungo vya mwanadamu vikawa vimestop kufanya kazi Lakini kustopu kwake kufanya kazi katika eneo hilo miongoni mwa eneo la mwili wa mwanadamu likawa ni endelevu la muda wote, siku zote, wiki zote, miezi yote, miaka yote. Au egisma kulla an harakati tamama, au akapatwa na stroko ya mwili mzima, nayo ikawa ni shallu daima, ikawa ni kupooza kwa muda wote, kwamba siku, mwezi, wiki, mwaka, miaka, yeye amepooza mwili mzima. Nayo pia inaweza ikawa katika hali za namna hiyo. Wayakunu kashfin ala almaridhi kalati. Sasa unaweza kumgundua mgonjwa wa stroko hizi ni kama jinsi ambavyo inavyokuja. Wakati mgonjwa huyu unaweza kuwa unamfanyia kisomo cha aina mbalimbali, na wakati unapomfanyia kisomo au unapokuwa umempa dawa yetu kama hii akawa anatumia katika hali za namna hiyo, kuna vitu ambavyo vitaenda kudhihirika kwa mgonjwa Wakati ukimfanyia dua au maombi mgonjwa huyo akifanyiwa dua au akiipata dawa hii akaenda kuitumia, kuna matokeo yatakayoweza kujitokeza wakati mgonjwa huyu akiwa katika maombi hayo au dua hiyo au akiwa katika matumizi ya dawa hii. Kwa mfano, wakati atakapokuwa katika matumizi ya hii dawa sasa au dua yenyewe, asema an yash'ura almarid bilyadi allati tuda alayhi, mgonjwa atakuwa ana hali ya kuhisi ule mkono aliowekewa juu yake na yule ambaye anamfanyia dua akawa anauhisi ule mkono yani kama ni upande huu ndio uliopooza, halafu mimi nakufanyia dua, nachukua kiganja changu cha mkono na kuwekea hapa kwenye mwili wako, kisha na kusemea maneno yake Mwenyezi Mungu na kusemea majina yake Allah Tabaraka wa Taala. Sasa moja ya dalili ni wewe ambaye yule ambaye ndiye mgonjwa akawa anahisi mkono wangu anauhisi Hiyo ni ya kwanza, na nitakuja kukueleza ni kwa nini. Lakini pia anyadhhura jiniye ala almarid, au yule jini aweze kudhihiri kwa yule mgonjwa. Au kitu kingine nasema an yartasha al'adhu alladhi wadaa almualiju yada alayhi, au kile kiungo ambacho ndicho tunachosema kimepooza kikaanza kutikisika tikisika wakati kimewekewa mkono na yule ambaye ndiye mtabibu akifanyia kisomo kile kidani kiungo cha huyu mgonjwa sasa kikaanza kama kucheza cheza katika hali ya namna hiyo. Fa in hadatha hadha, zikitokea hizi alama tatu nilizokutajieni sasa, falmaridhu shallu min aljinni, basi huyu atakuwa anaugua Kupooza kwa kijini. Hizi ni dalili, kwa sababu aliyepooza kwa stroke, mara nyingi watu wa stroke ya kibiolojia hisia zinakuwa zimekatika. Yaani hata ukimfinya hivi anakuwa hapati zile hisia kwamba hapa nimefinywa, katika hali za namna hiyo, mara nyingi iko hivyo. Lakini mtu aliyepatwa na stroke ya kijini, hata ukimfinya ile eneo anapata zihisia. Ingawa ndio amepooza namna hii, lakini ukimfinya zile eneo anapata hisia. Ukimgusa anajua hapa nimeguswa, aidha kwa kukamatwa kwa nguvu au kwa kukamatwa kwa kubembelezwa, anajua. Sawa? Kwa hiyo ukiona dalili kama hizo au alama kama hizo, basi jua huyu mtu ana dalili kabisa za kupooza kwa kijini. Sasa na wewe tafakari, hebu muulize mgonjwa wako katika hali niliyoeleza, yeye yupo katika mazingira gani? Wa ama idha lam yahduthu shay'an min hadha falmaridhu adawi, na kama ikitokelezea sasa wakati mtu unamfanyia kisomo yule au maombi yule mgonjwa aliyepooza, unamfanyia kisomo, mkono wako umeweka katika eneo la viungo ambavyo vilivyopooza, halafu vile viungo wakati wa kisomo vikawa havijapata hata kutikisika, ni kama kustuka, au umetumia dawa hii wakati mnaendelea kunywa, anaendelea kunywa dawa hii, kukoga dawa hii, kujifusha dawa hii, kumchua kwa dawa hii, halafu bado viungo vyake vikawa havipati kama mtikisiko fulani, yani kama kubusti fulani, basi tambua ya kwamba huyo atakuwa na tatizo la nini? La maradhi ya stroke ya kibiolojia. Lakini akiwa anatumia dawa hii, amekoga, amefusha, amekunywa, amechua, anakisoma, amefanyiwa, halafu ile eneo likawa kama linapata kama kubustika kidogo au kutikisika, basi jua huyo ni shetani ndio amekamata mwili wake au eneo lake hilo na kumtia stroke. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, yote haya tunaeleza kwa utukufu wake subhanahu subhana. Insha Allah, basi mimi nikutakieni kula kheri. Mimi nasema nipo tayari kumsaidia mtu aliyepatwa na stroke yoyote ile, iwe ni ya kijini kama jinsi hii tunavyoongelea kwa mada yetu, lakini kama jinsi tulivyoongelea mada zetu zilizotangulia huko, stroke ya kibiolojia pia tunaweza kwenda kutibia. Sisi nyumba ya tiba na dua tunasema sisi tunatibia na Mwenyezi Mungu ndiye anayeponya. Kwa hivyo basi, wapi utaweza kuipata? Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Dar es Salaam. Kwa watu wa Dar es Salaam ni rahisi kuipata dawa hii na hata kunipata pia mimi mwenyewe Sheikh Hamis Suleiman, kwa maana ya kuweza kumfanyia kisomo, kumfanyia dua mgonjwa wetu ambaye tayari anasumbuliwa na stroke ya kijini. Lakini pia kwa watu walioko nje ya mji wa Dar es Salaam, maana yake wako, tunasema lugha nyepesi, wanasema mikoani, wanasema mikoani. Yaani ukitoka Dar es Salaam kwenda huko kwingine unaambiwa naenda mkoani. Lakini anayetoka huko mkoani akija Dar es Salaam hasemi naenda mkoani, anasema naenda Dar es Salaam. Sasa sijui shida ni nini, lakini niseme kwamba kwa wale wa mikoani waweza kunipigia kwa namba hii, kwa namba hizo zilizopo hapo ambazo zitakazoonekana katika skrini yako hapo. Naambie nipo mkoa fulani, basi mimi nitakufikishia dozi hii ambayo itaenda kwa thamani ndogo tu, ambayo ni thamani isiyokuwa halisi kulingana na tatizo lililokwisha kukupata katika hali za namna hiyo. Lakini pia kwa wewe ulioko nje ya nchi, kwa maana nje ya Tanzania yetu, aidha ni hapa hapa Afrika au ni bara Amerika au ni bara Asia au ni kwingineko duniani, Almuhimu ni kwamba mimi nasubiri oda yako. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya stroke ya kijini. Biidhnillah subhana, nitakupatia dawa hii kwa gharama ndogo na itaenda kukufikia huko uliko, na naamini utarudia kuwa katika viungo vyako vilivyokuwa salama insha Allah. Basi mimi niishie hapo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.